Bwana habari na karibu tena Maujanja Zone. Leo katika video hii nitakuwa nikufahamisha njia tano bora ama fursa tano ambazo zinaweza kusaidia wewe kuingiza kipato kupitia mtandao. Kwa hiyo inategemea ujuzi wako, inategemea elimu yako, inategemea nafasi yako au hata kifaa ambacho uko nacho. Kuna njia ambayo wewe unaweza kuitumia kuingiza kipato kupitia mtandao. Basi ambatana nami mpaka mwisho video hii, nitakwenda kufahamisha njia hizi tano rahisi, lakini pia nitakupatia maelekezo jinsi ya kuanza katika kila njia kama utaona inakufaa. Lakini pia nitaweka linki ya kila njia, namna gani unaweza kufanya, tovuti ambazo zinaweza kusaidia kufanya njia hizo kirahisi, na kisha unaweza kujiunga kwenye njia moja hapo yoyote ambayo itakupendeza wewe. Basi bila kupoteza muda, twende tufahamu njia hizi tano ambazo zinaweza kusaidia wewe kuingiza kipato kupitia simu yako ya mkononi. Basi tukianza na njia ya kwanza kabisa ambayo nimekuandalia siku ya leo, ni njia ambayo inafahamika kama freelancing. Freelancing ni moja kati ya njia ambayo watu wengi sana kwa kipindi kirefu wamekuwa wakitumia kuingiza kipato kupitia mtandao. Sasa freelancing kwa ambao hawafahamu ni njia ambayo inakuwezesha wewe kuuza ujuzi wako. Ikiwa inamaanisha kwamba wewe una ujuzi fulani, kama ni mtu ambaye umesomea masuala fulani ama umekuwa ukifanya kazi za namna fulani, sasa una ujuzi ambao unaweza ukafanya kazi ya mtu. Kwa hiyo ziko tovuti ambazo unakutana na watu wanatafuta watu wenye ujuzi katika hizo tovuti. Kwa hiyo wewe mwenye ujuzi ukiingia katika hizo tovuti unakutana na mtu amesha post kazi yake pale, anahitaji kufanyiwa kazi hizo. Kwa hiyo utakuwa ukizifanya hizo kazi kupitia kifaa chako ama mtandao, na kisha kuziwasilisha na kupokea malipo moja kwa moja kupitia mtandao. Kwa hiyo yawezekana kwa mfano labda kuna ujuzi watu, kuna watu ni waandishi, wengine wana ujuzi wa labda tuseme graphic designing, kuna wengine wana ujuzi wa kuedit, kuna wengine wana ujuzi wa masuala coding na programming. Kwa vitu kama hivi unakutana na platform nyingi sana. Mfano platform ambazo nimekuletea siku ya leo, lakini pia linki zake unaweza kuzipata hapo chini kwenye description. Mfano wa platform ni kama Fiverr pamoja na Upwork. Unaweza kaingia kwenye tovuti kama hizi na kisha ukafanya kazi ama ukatafuta kazi kulingana na ujuzi wako na ikakuingizia kipato. Kwa hiyo lakini pia kama hauna ujuzi, hii isikukatishe tamaa. Njia hii ya freelancing ni njia ambayo ni ya uhakika na imewaingizia watu wengi sana kipato kikubwa. Kama unatamani kuwa unafanya kazi mtandaoni, yani wewe unafungua kompyuta asubuhi unafanya kazi zako, baada ya muda fulani masaa, na kazi nyingi za online kama hizi za freelancing unalipwa kwa viwango ambavyo hata watu wa nje wanalipwa, mara nyingi huwa ni kwa masaa ama kwa project. Kwa hiyo kama uko interested sana na kazi kama hizi, unaweza pia ukajifunza ujuzi fulani kupitia YouTube ama platform za kujifunza maarufu kama Udemy. Kwa hiyo unaweza ukatafuta ujuzi fulani, kama unataka kujifunza tu masuala ya graphic design, unaweza ukatafuta tutorial YouTube ukajifunza, na baada ya kuwa uko vizuri, kisha ukaja kuingia kwenye hizi platform na ukafanya kazi mbalimbali ambazo zinapatikana. Kwa hiyo cha kwanza, kama uko interested, unaweza kutembelea hizi platform kama Fiverr na Upwork, ukatizama jinsi ambavyo kazi zake zinaonekana, aina za kazi, malipo jinsi yalivyo, kama unavyoona hapo kazi zina malipo mazuri kabisa. Kwa hiyo baada ya kuwa interested, kama huna ujuzi unaweza kaenda YouTube ukaanza kufuatilia ujuzi fulani ambao umeona unaweza ukakufaa kulingana na kazi jinsi zilivyo na kisha ukajifunza. Lakini pia kizuri ni kwamba sasa hivi unaweza kutumia platform nyingi zikakusaidia kufanya zile kazi ambazo zinapatikana kwenye hizo tovuti. Mfano Canva. Canva inaweza kusaidia sana kwenye masuala ya graphic design, lakini pia program nyingi za kuedit videos zinaweza kusaidia. Lakini pia unaweza kutumia hata AI kama ChatGPT zikakusaidia kwenye kazi mbalimbali za uandishi ambazo zinapatikana humu. Kwa hiyo kazi zako zitakuwa zimerahisishwa sana kwa maendeleo ya teknolojia ambayo yanapatikana sasa hivi. Na watu wengi wanaingiza pesa nyingi sana guys kupitia njia hii ya freelancing. Basi tukija kwenye njia ya pili ambayo inawasaidia watu wengi sana kuingiza pesa kupitia mtandao kwa miaka hivi karibuni na kwa mwaka huu itakusaidia sana, ni njia inaitwa YouTube Automation. YouTube Automation kwa category hii ipo kwenye category ama kipengele cha content creation, kutengeneza maudhui. Lakini hapa kulingana na jinsi ambavyo teknolojia imebadilika sana miaka hivi karibuni, hapa sasa na content ambazo unakuwa zinatengeneza kupitia YouTube utazifanya kwa mfumo wa tofauti. Kwa hiyo kama tunavyofahamu, mtandao wa YouTube unalipa vizuri sana na unalipwa kwa jinsi ambavyo utakuwa kupata watazamaji. Kwa hiyo kwa miaka hivi karibuni, Ile hustle ya kutengeneza content, kutengeneza maudhui, kutengeneza video imepungua sana. Kwa miaka zamani ilikuwa inahitaji kamera au ilikuwa inahitaji vifaa vingi, elimu nyingi ili kutengeneza video zako. Kwa sasa hivi huhitaji hata kuwa na elimu sana kuhusiana na masuala ya kuedit video, kwa sababu kumekuwa kuna mapinduzi makubwa ya mifumo ya teknolojia kama AI. Kwa hiyo utakuwa ukiweza kufanya kazi hii ya YouTube, utakuwa ukiposti vitu lakini ukiwa unasaidiwa na AI. Kwa hiyo kazi ni ile ile ya content creation YouTube, na utakuwa ukilipwa, lakini content zako unazitengeneza kupitia mifumo ya AI. Kwa hiyo jinsi ya kuanza, kama uko interested kabisa na unatamani kutengeneza pesa kupitia YouTube, unatakiwa utulize akili na uchague kitu kizuri, ama tunasema topic nzuri ambayo utakuwa ukidili nayo kupitia YouTube. Kama unataka kutengeneza motivational videos ukiwahamasisha vijana, sawa, lakini hakikisha unachagua topic nzuri ambayo utakuwa na muendelezo. Kitu kizuri kwenye mambo haya ya kutengeneza pesa tunasema consistent. Yani hakikisha kitu ambacho unakichagua ndio kitu ambacho unakuwa na muendelezo nacho na baadaye itakuja kuwa na mafanikio. Kwa kama unaamua kuchagua topic ya masuala ya motivation, kama unachagua topic kwa masuala ya teknolojia, kama unachagua topic kwa masuala ya kifedha, masuala ya muziki, hakikisha hicho kitu utakuwa na muendelezo na mpaka baadaye unakuja kuona mafanikio. Lakini kingine, baada ya kuwa umeshachagua topic yako, unaweza kutumia ChatGPT kwa ajili ya kukuandalia, wanasema script kwa ajili ya video zako. Nini cha kuongea, ChatGPT itakusaidia kwa hayo yote. Kwa hiyo hutakuwa na hassle ile ya kuhangaika kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Lakini pia unaweza kutumia platform kama 11 Labs. Nimeweka link hapo kwenye description. 11 Labs yenyewe inasaidia kutengeneza voice over. Kama hii sauti ambayo naongea hapa, basi kama hutohitaji wewe kuongea, unaweza kutumia 11 Labs. 11 Labs inakusaidia wewe kuandika maneno na kisha inabadilishwa na kuwa audio. Kwa hiyo utatengeneza script kutoka kwenye ChatGPT na baadaye script hizo utaziingiza kwenye 11 Labs na unapata audio nzuri ambayo itakuwa ukitumia katika video zako. Kwa hiyo unaweza kutumia AI kama Pictory au InVideo ukatengeneza video nzuri kabisa, video zilizokamilika kabisa, lakini zitakuwa zimetengenezwa kwa kutumia AI peke yake. Kwa hiyo utakuwa ukizipost hizi video na ukiendelea kujifunza vitu mbalimbali, ukiendelea ku monitor maendeleo yako na ukiboresha, na mwisho wa siku unaweza hata kumonetize channel yako, ukaruhusu matangazo na mwisho wa siku ikakulipa vizuri sana. Kwa hiyo njia hii pia unaweza kuiunganisha na njia ambayo inafahamika kama affiliate marketing. Unaweza ukawa unaweka content ambazo mwisho wa siku kukawa kuna product kutoka kwenye makampuni ya affiliate, ukawa una market vitu kupitia video zako. Una post video za mambo fulani, lakini pia unaweka link ambazo zitakusaidia wewe kupata pesa endapo watu watakuwa wamependa product ambazo wanazizungumzia katika video zako. Hiyo ni njia nyingine, lakini nilichokufahamisha kikubwa sana siku ya leo ni kutumia AI katika masuala ya kutengeneza content kupitia YouTube, na itakusaidia wewe kuingiza kipato vizuri kabisa bila kuonyesha sura yako, bila hata kurekodi sauti yako, bila kuwa na ujuzi wa masuala ya editing. Kwa hiyo njia ya tatu ambayo nimekuandalia siku ya leo ni njia ambayo inafahamika kama crypto, stock trading pamoja na forex. Njia hizi za kutrading pamoja na investing online bado zinaendelea kuwa njia ambazo zinawatengeneza vijana wengi sana wenye pesa mitandaoni. Kwa hiyo kama wewe ni mmoja wa watu ambao wako interested na vitu kama hivi, leo nimekuletea ushauri huu. Lakini kikubwa sana katika njia hii ya crypto, masuala ya crypto, masuala ya forex trading na stocks, inahitaji sana kuwa na elimu. Na elimu hii guys ni elimu ambayo inapatikana bure kabisa. Ziko tovuti nyingi ambazo zinatoa elimu, unaweza kuingia YouTube ukajifunza kwa upana sana. Inahitaji ujifunze, uelewe vitu hivi vinafanyije kazi na kisha ukaenda kufanya vitu hivi. Ukafungua account kama ni Binance, ukaenda kufungua Binance, ukaenda kufungua eToro, ukaenda kufungua kwenye platform zingine na ukaendelea kujifunza kabla huja invest. Lakini moja kati ya ushauri mzuri kabisa kwenye masuala ya forex trading na investment, hakikisha unaanza kidogo kidogo. Yaani pale ambapo bado unakuwa ndo umejifunza, una elimu ndogo, hakikisha unaanza kuinvest kwa pesa ndogo sana ambayo hata ikipotea haitakupa stress, kwa sababu investment mara nyingi sana zinakuwa watu wanaathirika sana na emotion. Nikiwa namaanisha kwamba unapoanza na pesa kubwa, mara nyingi tunakuwa kwenye emotion kubwa, na hivyo itakufanya ushindwe kufikia mafanikio kwa sababu akili yako inakuwa bado haijatulia. Kwa Kwa hiyo hakikisha unajifunza vitu kama technical analysis kupitia video nyingi sana za YouTube, lakini pia unaweza kutumia bots ambazo zinasaidia watu wengi kutengeneza pesa na ikakusaidia wewe kuingiza kipato kikubwa kupitia mtandao. Kwa hiyo hiyo ni njia ya tatu ambayo nimekuletea siku ya leo. Kwa hiyo kama utapenda kujifunza njia nyingi za kutengeneza pesa kupitia mtandao, ziko video ambazo nimeandaa nyingi sana zinaweza kukuelimisha na kukufahamisha njia na fursa nyingi ambazo zinapatikana kupitia mtandao. Basi mpaka wakati mwingine, asante.